Yaani watu wanakupa jina tayari kabla hata bado hujajisema kama unafanya kazi wapi. So salary ni kitu kikubwa sana cha muhimu ambacho kinatengeneza momentum ya kazi. Na hii momentum inatengeneza kitu kinaitwa passion, ambayo passion sasa inakuwa generated na hizi nini? Hizi vitu vidogo vidogo sana. You understand? Unanielewa? Inawezekana hata kwenye vikundi vya kutengeneza nini ukaviwekea sifa ya taasisi, inatengeneza taasisi na watu wenyewe. Ah, we have done it. Nipe tu pia. Kwa kitu kinafanyika hapa cha tatu ni sifa. Sifa ya kampuni au taasisi inaweza ikamfanya mfanyakazi kuwa na passion ya kufanya kazi. Au sio hivyo? Yaani kampuni yako inaweza ikakufanya wewe uwe na kiburi. Bana, oh, wewe unijui vizuri na mimi. Sisi unajua ndio tumejua wale watu ambao umesikia wanatengeneza sifa ya kampuni, maana yake ile reputation, kampuni yako inajulikana vipi kwa watu, au taasisi unayofanya nayo kazi ina jina gani kwa watu. That will give you passion. Are we together? Tuko pamoja jamani. Kwa kitu kingine ambacho ni cha muhimu hapa ni kitu kinaitwa incentive, I don't know, si ni bonus, labda bonus. Bonus ni incentive, motisha, incentive, yes. Kwa kitu kingine ni motisha. Motisha. Sasa motisha hivi, kwanza vitu vidogo vidogo, motisha ama ni morali? Hapana. Motisha, vitu kama motisha. Motisha inakusaidia sana. Unajua kwamba mwaka jana walichagua mfanyakazi bora, nikawa mtu wa pili, nikapata kitu fulani. Namba hii mwaka huu wamechagua watu watakaoenda seminar. Nilichukuliwa mimi na fulani na fulani na fulani ndio tulienda seminar. Obviously ukienda seminar kuna kitu fulani kampuni wanatisha, si ndio hivyo? Ama si hivyo? Yeah, kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu fulani kwenye kampuni wanatisha. Bwana ndio sina nini na nini? Fresh. Wanatoa rundi. Kwa hiyo motisha kila mtu huwa anaitaka kwenye biashara, kwenye kazi. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho, hiki sasa ni cha kawaida sana. I don't know, tumeanzia pale. Hiki kitu cha kawaida sana cha mwishoni ni relationship ama uongozi, mahusiano ama leadership. Yani relationship or relationship and leadership, mahusiano ama uongozi. Mahusiano ya wewe na watu unaofanya nao kazi, utakaoenda kukutana nao na utakaoenda kufanya nao kazi, lakini pia wana upendo, wana jitihada, wana nini, yani they give you good stories about the company, about whatever, about the cash that they get. Hiyo inakutengenezea hizo vitu, mahusiano, uongozi. Sasa hivi hapa hivi 1, 2, 3, 4, 5, hizi ni key kwenye maeneo kama mangapi? Matatu. Hizi ndio funguo kwenye maeneo matatu. Ukitaka kuboresha, ukitaka kuharibu. Sasa tunaweza tukasema mimi na wewe tuboreshe kampuni, tukadili na hivi hapa. Tunaweza tukasema mimi na wewe tuiharibu kampuni, tukaharibu. Tunaweza tukasema mimi kwenye kampuni nionekane bora, mimi nikadili tu na sehemu gani? Yeah. Hasa hizi zina source zake. Momentum inatengenezwa na hivi hapa vitu. Lakini hii momentum sasa ndio inatengeneza passion. Mwanangu, bye kazini, ngoja utanikuta kazini kwa sababu unajua ndio niko na sign hapa ndio naingia kazini sina nini nini. Lakini sasa ngoja ngoja, yaani nipo yule mtu anasema no, it's better I continue talking on the phone with maybe my parents or with my wife or maybe my husband, but still my job must progress. Lazima kazi yangu ifanye nini? I have to be too much activity kwa sababu sitaki kufeli kwenye kitu chochote kuhusu kazi yangu. Even the fact kwamba dawa tusikilize, I respect you, I don't know position that you belong kwenye mambo yangu, lakini kazi zangu lazima zifanye nini? Ziweze kuendelea. Halo!